Kwa mujibu wa muungano wa wahadhiri na wafanyakazi wa vyuo vikuu, kutozingatiwa kwa makubaliano ya mkataba wa mwaka 2013-2017 wa shilingi bilioni 10 kati yao na serikali ndiyo chanzo cha mgomo wao. Katibu mkuu wa muungano huo Constantine Wesonga ameisuta serikali kwa kile ambacho amedai ni kuwachezea shere wahadhiri wa vyuo vikuu na kudai kwamba hamna hela zozote kwenye akaunti zao za benki, kinyume na madai ya waziri wa elimu Fred Matiang'i.
The suspended strike has been lifted. Therefore, members of academic staff countrywide are urged to withdraw their labor.
Hapo jana waziri huyo alikuwa amewaonya wahadhiri kutupilia mbali mipango ya kushiriki mgomo huo kwa misingi kwamba serikali tayari ilikuwa imewalipa wahadhiri hao shilingi bilioni 4.7 ikiwa ni awamu ya kwanza ya kutekeleza mkataba wa makubaliano hayo. Kwingineko, wauguzi katika hospitali za umma nchini wameendelea kushiriki mgomo wao kwa wiki ya 4 sasa, huku wakidai kwamba serikali imewapa sikio la kufa ambalo katu halisikii dawa na hivyo kutowapa nafasi ya kuwasilisha matakwa yao.
Every fraternity of Kenyan workers have a CBA signed. But the CBA for the nurse, which has taken over 160 days on negotiation, cannot be signed.
Wauguzi hao wamedinda kurejea kazini na kutoa wito kwa serikali kuwalipa marupurupu yao pamoja na kuhakikisha kwamba imetia saini mkataba wa kazi ulioafikiwa kati ya pande hizo mbili. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.